Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya timu zote za Tanzania Simba na Young Africans kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, Simba akitolewa na Al Ahly baada ya kufungwa goli 3 kwa jumla, kwa maana alifungwa goli 1 uwanja wa nyumbani, akafungwa goli 2 ugenini na ameondoshwa hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, Al Ahly akienda nusu fainali. Young Africans pia baada ya sare ya 0-0 Benjamin Mkapa na sare ya Pretoria 0-0 mikwaju ya penati ikaamua baada ya Young Africans kukosa mikwaju mitatu ya penati na kufunga miwili, Mamelodi Sundowns wakishinda mitatu na kwenda nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, huku sakata kubwa likiwa ni goli ambalo amelifunga Stephane Aziz Ki na kuzurumiwa kwenye mchezo huo likakataliwa licha kuwepo kwa VAR. Sasa watu wakajiuliza kwa nini hata mwamuzi hakuchukua muda wa kwenda kutazama bao kwa VAR ili aweze kujiridhisha na kuweza kuruhusu mchezo uendelee kama ni goli au sio goli. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema ni wizi wa kiwango cha dunia. Yanga ilikuwa bora dakika zote 180, 90 Benjamin Mkapa, 90 Pretoria, home and away. Timu imetengeneza nafasi nyingi za wazi na goli halali limekataliwa. Pole sana Aucho kwa kukosa mchezo huo. Kennedy Musonda, Miguel Gamondi, Young Africans mlistahili kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia lawama zinapaswa kwenda kwa Clement Mzize ambaye amepoteza nafasi tatu za wazi akipoteza mbili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia Pretoria amepoteza nafasi moja ya wazi ambapo alitengenezewa nafasi nzuri kabisa na Stephen Ki Aziz akashindwa kuitumia nafasi ile. Kama basi Clement Mzize angekuwa clinical, basi Young Africans wangekuwa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, licha kuwa bao lao lilikataliwa la Stephen Ki Aziz alilolifunga kwenye mchezo wao dhidi ya Masandawana na kabla ya kwenda kutolewa kwa mikwaju ya penati. Kwa wale ambao wametazama picha za marudio, hakuna shabiki atakwambia kwamba Young Africans lile halikuwa goli halali. Tumewahi kushuhudia wakipewa bao kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambalo halikuwa goli halali alilolifunga Max Mpia Nzengeli, lakini kwa bao la leo mpira umegonga mwamba ukadunda ndani ya goli kisha ukarudi ndani. Kwa hiyo basi mwamuzi cha kufanya, hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwahi kwenda kutazama VAR, ndio maana akapewa VAR kwa maana ya kutazama matukio ambayo hana uhakika nayo. Lakini pia waamuzi wa pembeni basi walipaswa kumsaidia kama wao hawajaona, pia walipaswa kumuita na kuambia aende akatazame VAR, lakini hakufanya hivyo. Mwisho wa siku wananchi wakapoteza mchezo kwa mikwaju ya penati, maumivu ambayo anapitia Young Africans na maumivu ambayo refari atakuwa akiyapitia baada ya kutazama marudio ya bao ambalo amelinyima Young Africans, basi atakuwa anajutia na anapaswa kuwaomba radhi wananchi kwa kile ambacho amekiamua kwenye mchezo. Baada ya Young Africans pia kushauriwa na Mwana FA, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwamba wapeleke barua ya malalamiko kwenye shirikisho la mpira wa miguu CAF ya kwamba Mamelodi Sundowns wametumia mbinu ambazo sio sahihi kwenye mchezo uliomalizika, na basi ili refari wa mchezo aweze kuchukuliwa haki na sheria iweze kufuata. Na Young Africans hata kama haibadilishi matokeo ya mchezo uliopita, tayari wao wameshatolewa, lakini basi watakuwa wameweka heshima. Siku nyingine watakaporejea next season, basi watakuwa wamejifunza kitu kikubwa zaidi baada ya kuwa wameishia hapo. Je, nini maoni yako kuhusu mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns? Ni kweli ni wizi wa kiwango cha dunia kwa dakika zote 180 ambazo umezitazama Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns zikipepetana Benjamin Mkapa na Pretoria Afrika Kusini? Nani alistahili kwenda robo finali, kwenda nusu finali? Nani alistahili pia kubaki kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Young Africans out, Mamelodi Sundowns wanazidi.